Chose oye! Mbona mjaitikia? Dijua dawafele mchilunga chose oye! Mmelipata eh? Baoni. Nyenye. Heye. Digoya. Haya dijua dawafele mdunia yose mchilunga chose oye! Nimefurahishwa sana na ujumbe wa safari hii. Anasema badili fikra kufikiria usawa wa kijinsia kwa maendeleo, halafu ukuishia hapo, anasema kwa maendeleo endelevu. Hebu semeni kwa maendeleo endelevu. Kwa maana sio kauli mbiu ya mwaka huu tu, ni maendeleo endelevu na tubadili fikra. Mimi naitwa Raeli Nyangasi, ni diwani wa kata ya Shigela, lakini ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii ya Gairo. Sanganjelu oye!
Oye!
Sanganjelu safi Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru waandaaji wangu kwa kuona ni vyema mwaka jana siku kama hii tusherehekea Gairo, lakini tukasema hatuwezi kuwa Gairo kila saa kila saa, lazima mwaka huu tuwaletee wenzetu wa Sanganjelu.
safi.
Je, mmeipokea? Mmepokea siku hii kusherehekea Sanganjelu? Hii ni kazi ya viongozi wanawake wa wilaya ya Gairo ambao wanajali wanawake wenzao. Wanawake oye!
Oye!
Viongozi wa Gairo wanawake oye!
Oye!
Mkuu wa wilaya kiongozi mwanamke Jembe Gairo oye!
Oye!
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Agnes Mkanda oye!
Oye!
Wanawake tunaweza na tuko vizuri, na Magufuli ameliona hilo. Gairo ameona hiyo ya wanawake, lakini ninaye jembe nalo katibu la CCM pale, Mama Beze ni mwanamke, atakuja baadaye kwa wakati wake, lakini mtamuona cheche zake. Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuona wanawake tunaweza na tutaweza kuisaidia Gairo. Kwa hiyo na vile vile mmeona ni namna gani tangu wanawake tupo katika kuiongoza Gairo. Gairo maendeleo faster kwa mwendo Tumekimbia sisi, tunakimbia katika maendeleo Gairo, tunakimbia.
mdundo.
Gairo ya mwaka juzi sio Gairo ya sasa. Lakini naomba wanaume msichukie, ninaamini kwamba kila maendeleo ya mwanamke mwanaume naye yupo. Wanaume oye! Wanaume safi!
Makofi na vigelegele, makofi kwake, makofi kwao wanangoma hao.
Waliwekewa simtenki ya lita 5,000, lakini ile simtenki ilijazwa maji ikawa imepasuka. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Kwa vile katika kata ya Itaragwe kuna mradi wa maji, tutachukua ile simtenki iliyoko kule tuje tuilete hapa Sanganjelu ili waweze kupata maji.
Piga makofi Sanganjelu.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la zahanati, haya ni maagizo ambayo kila kata na kila kijiji nilishaelekeza kwamba kila kijiji lazima kianzishe ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo ni kazi ya wananchi wa Sanganjelu mkishirikiana na watendaji wenu wa kata pamoja watendaji wa vijiji pamoja na mtendaji wenu wa kata asimamie ujenzi na uanzishwaji wa zahanati. Kwa hiyo nawaomba wananchi muungane pamoja.
Muweze kujenga hiyo zahanati ya Sanganjelo na vijiji vingine pia.